Tayari, eh? Mimi kwa jina ninaitwa Mfaume Ahmad Mfaume aka mtoto wa kiume. Kwa masikitiko makubwa na kwanza naishukuru serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea maendeleo makubwa mbalimbali, isipokuwa ninachosikitika sana sana sana, sisi huku wakulima tumevamiwa na tembo. Hii hali imekuwa ni mbaya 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 sana, kwa sababu makundi makubwa ya tembo yametuvamia katika mashamba yetu. Haya yote mnayaona, si kwamba kuna mahindi, kuna mabua peke yake, hakuna chahindi hata moja. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba sisi tumeathirika kiasi kikubwa sana. Sasa tunaomba kama kuna uwezekano, tunaomba wabunge, tunaomba wakurugenzi, tunaomba hata Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atusaidie kwa namna moja au nyingine, kwa jinsi tunavyoathirika wananchi wa Ngunichile, tarafa ya Lionja, kata ya Ngunichile. Hii sasa karibu takriban kama ni mwaka wa tatu au wa nne tunaathirika juu ya ndovu pamoja na wafugaji haramu. Mimi nazungumza wafugaji haramu kwa sababu wanavamia mashamba yetu bila kibali maalum, wanasababisha mauaji, wanasababisha matatizo chungu mzima, ulemavu. Alafu hii njaa sio kwamba imetuanzia tu katika hawa tembo, isipokuwa pamoja na ng'ombe jinsi walivyokatuvamia. Hii awamu kama ya nne sasa. Wasiwasi yangu kubwa sana mheshimiwa, wasiwasi yangu kubwa waheshimiwa wabunge pamoja na mawaziri, wasiwasi yangu kubwa huku kwanza kuna kitu kinachoitwa nguvu kazi. Sisi hatujawalimisha, hatujaenda kuomba misaada kokote kule. Sasa wasiwasi yangu kubwa huku CCM nitapoteza stepu, kwa maana karibu zoni ya kata mzima watu wamevamiwa na tembo. Sasa inasikitisha kuonekana kwamba Mheshimiwa Samia anapewa sifa kubwa, hawamwambii viongozi wa ngazi za chini kwamba kuna maeneo wanaathirika wakulima kama sisi wanyonge, mikorosho inaathiriwa, mapato yanapungua na njaa kama hii. Je, tunaenda wapi? Je, CCM itakuwa vizuri? Wasiwasi yangu kubwa, CCM inaweza ikaanguka. Sikufichi ndugu viongozi, kwa sababu hali kama hatutakubali sisi tuendelee kuwalimia serikali, maanake tunaonekana tunawalimia serikali kwa sababu haitusaidii kitu chochote kile kulingana na mfumo wa mazingira jinsi ya haya wanyama jinsi wanavyotuathiri. Hapo unavyokuambia sina hata chakula kitu kimoja cha kuwalindia watoto wangu. Inawezekana kabisa watoto wangu ambao wengine wanasoma chuo, wengine wanasoma.